نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها السادات الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya shukurani, ninakuhusieni ikiwa ni wajibu pia kuihusia nafsi yangu. Ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee linaloweza kumfanya mwanadamu kuipata salama katika maisha yake ya duniani, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, inna mawdu'a khutbatina al-yawm fi unwanihi, hakika maudhui ya hutuba yetu ya leo katika unwani yake tutazungumzia ahamiyatu dua, umuhimu wa kuomba dua. Na tumeileta mada hii kwenu kwa makusudi, kwa sababu leo baada salati al-asri tuna tukio kubwa, tuna tukio zito la kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua, dua ambayo itaambatana na kichinjo cha ngamia. Na ndiyo maana tumeonelea tuwakumbushe Waislamu ahamiyatu dua, umuhimu wa kuomba dua. Siku ya leo baada salati al-asri, baada ya kumalizika kwa zafa, kutakuwa na dua, tutapata fursa ya kuiombea nchi yetu amani. Kwa nini? Kwa sababu amani ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika nchi yetu hii ya Tanzania. Japokuwa hutokea baadhi ya watu wakalidogesha jambo hili na kuona kuwa na kuonyesha kuwa ni jambo la kawaida, lakini kwa kawaida an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, neema siku zote haiwezi kujulikanwa kuwa ni neema mpaka pale itakapoondoka, kwa sababu hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Lazima siku zote na mara zote tunapopata mikusanyiko ya dua tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani na utulivu, na wote ambao wanaojitokeza kutaka kuvunja amani tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awadhalilishe, awafedheheshe. Kuna baadhi ya makundi yamejitokeza yakihamasisha makongamano ambayo yanaonyesha kuwa ndani yake kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Lakini kuna wengine wamejitokeza wakihamasisha maandamano ambayo inaonyesha ndani yake kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Jambo hili ndugu zangu katika imani, lazima mfahamu kuwa ni mamnuu fi din, ni jambo ambalo limezuilika katika dini, na yeyote atakayejitokeza akafanya hivyo, ikatokea akajeruhika au akapoteza maisha, anakuwa amekufa maitatul jahiliya, ule kile kifo cha ujahilia. Na watu wa history wanatuambia waljahiliyatu ibaratu anil kufri bimanhaji llahi wa rasulihi, ujahilia ni ibara inayotokana na ukafiri kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amani ni tunu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wa Tanzania, lazima tuienzi na lazima tufanye harakati kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuidumisha amani hii. Ndugu zangu katika imani, tunaposema kwamba kujitokeza katika makongamano yanayoashiria uvunjifu wa amani, kujitokeza katika maandamano yanayoashiria uvunjifu wa amani ni jambo ambalo ni mamnuu fi din. Mambo kama haya yaliwahi kujitokeza katika utawala wa Al-Wathiq, kipindi cha Imamu Ahmad ibn Hanbal, ilipozuka ile fitna ya wanawazuoni kuteswa kwa sababu ya kusema kwamba Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtawala yeye alikuwa analazimisha watoe fatwa ya kwamba Qur'ani ni makhluki. Wanawachuoni walikamatwa, wakawekwa ndani, wakaadhibiwa. Miongoni mwa wale walioadhibiwa alikuwa ni Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alichapwa bakora mpaka akapoteza fahamu, akazimia. Wakajiorganize raia kwa ajili ya kutaka kufanya maandamano watoke dhidi ya mtawala. Lakini kabla ya kufanya maandamano walikwenda kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kumtaka ushauri. Wakamwambia, madha taqulu fi lkhuruji maa haulai alqaum, unasemaje ewe imamu kuhusiana na hii kadhia ya kutoka pamoja na hawa wanaotaka kutoka kwa ajili ya kuandamana? Imamu Ahmad ibn Hanbal akawaambia, subhanallah, addimau addimau fa inni la ara dhalika wala amuru bihi. Akawaambia, msifanye hivyo, mtasababisha umwagikaji wa damu. Hakika mimi siliafiki jambo hilo na wala siamrishi litendeke jambo hilo. Asabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya matatizo tulio nayo ambayo nyinyi mnaona kuwa ni matatizo. Khairu min alfitna tusfaku fiha dima, ni bora kuliko hiyo fitna munayotaka kuianzisha ambayo itasababisha umwagikaji wa damu. Watustabahu fiha alamwal, lakini mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Ikishatokea vita, ikishatokea fujo, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Watuntahaku fiha almaharim, lakini mambo ya haramu yatafanywa, itakuwa ni sababu ya watu kupata mwanya wa kufanya mambo ya haramu. Wakina mama watabakwa, watoto wadogo wasiokuwa na hatia watabakwa na kuuawa, lakini badala yake wagonjwa kupata matibabu hawatopata matibabu. Watuntahaku fiha almaharim, itakuwa ni sababu ya kufanywa ndani yake mambo ya haramu. Baada ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kuwaeleza maneno haya, akawakumbusha tena, akawaambia, amma alimtum ma kana nnasu fihi, hivi nyinyi hamkumbuki yale mambo yaliyotokea kwa watu zamani? Akawakumbusha ayyamul fitna, yale masiku ya fitna wakati wa Yazidu ibn Muawiya na Muawiya ibn Abi Sufyani katika vita vya Siffini na vita vya Waqa'atul Jamal. Akawaambia, amma alimtum ma kana nnasu fihi, nyinyi hamkumbuki zile fitna zilizojitokeza kwa watu katika nyakati zilizopita? Wakamjibu imamu wakasema, wannasu lyaumu hum fi fitna, na watu hii leo wako kwenye fitna. Ikiwa tunakimbia fitna, ikiwa tunakataa fitna, mbona bado tuko katika fitna?
Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akawaambia, wa in kana, hata kama tuko katika fitna, innama hiya fitnatun khassa, hakika si vinginevyo hii fitna munayoiona ni fitna inayowahusu baadhi ya watu. Fa idha waqa'a saifu, lakini silaha itakapofanya kazi, ammatil fitna, fitna itawaenea watu wote. Wanqata'at subulu, na njia zitakatika. Fitna ikishazuka, silaha ikaanza kutumika, hatotazama kwamba huyu ni mzee naye ataingia katika fitna, hatazamwi kwamba huyu ni mtoto mdogo naye ataingia katika fitna, haitotazamwa kwamba hawa ni wanawake hawajiwezi nao wataingia katika fitna, hawatotazamwa wagonjwa walioko mahospitalini nao pia wataingia katika fitna. Imamu Ahmad ibn Hanbal akawaambia, wa in kana, hata kama tuko katika fitna, innama hiya fitnatun khassa, hii ni fitna inayowahusu baadhi ya watu. Fa idha waqa'a saifu, panga litakapoanza kufanya kazi, silaha itakapoanza kufanya kazi, ammatil fitna, fitna zitawaenea watu wote. Wanqata'at subulu, na njia zitakatika. Njia zitakatika kivipi? Watu hawatokwenda kutekeleza ibada za Ijumaa kama ilivyo kawaida. Watu hawatofanya mikusanyiko yao ya kidini vizuri. Hizi maulidi tunazozisoma kwa amani na utulivu hazitofanyika tena. Wanqata'at subulu, watu hawatokwenda katika biashara zao. Wanqata'at subul, madaktari hawatokwenda mahospitalini kwa ajili ya kuwashughulikia wagonjwa. Fitna itakuwa imewaenea watu wote, lakini kwa sasa ni fitna ambayo inawahusu baadhi ya watu. Leo kuna wanasiasa wanasimama kwenye majukwaa, lakini kile wanachokihubiri ni kutaka kuvuruga amani ya nchi na kudai kwamba wao wako katika fitna. Kumbe ni fitna inayowahusu wao tu ya kukosa madaraka. Lakini itakapoondoka amani katika nchi yetu, ammatil fitna wanqata'at subul, fitna itawaenea watu wote, lakini pia njia zitakatika. Haya yanayofanyika hii leo hayatofanyika tena, na ndio maana siku ya leo tutapata fursa katika dua kubwa itakayosoma baada salati al-asri, itakayoambatana na kichinjo cha ngamia, kunyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala alete amani na utulivu katika nchi yetu. Na mtu anaweza akasema haya ni maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal peke yake, maneno ya Mtume yako wapi yanayotuzuia kufanya hivyo? Kuna hadithi inayotokana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefahamika Salamat ibn Yazid al-Ju'fi, saala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina umarau, unaonaje kama watatawalishwa kwetu sisi viongozi, yasaluna haqqahum, wanatuomba haki zao na sisi tunawatekelezea, wayamnauna haqqana, lakini sisi tunapowaomba haki zetu wanatunyima. Famadha taamuruna ya Rasulullah, unatuamrisha nini ewe Mtume wa Allah? Fa'arada anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuza, hakutaka kumjibu. Huyu bwana akamuuliza tena kwa mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia isma'u wa ati'u, sikilizeni na mtii. Kama kutakuwa kuna watawala ambao wanakuombeni haki zao na nyinyi mnawatekelezea, nyinyi mnawaomba haki zenu wanakunyimeni, isma'u wa ati'u, tafadhali sikilizeni na mtii. Innama alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum, hakika si vinginevyo wao wana majukumu waliobebeshwa na nyinyi munayo majukumu mliobebeshwa. Majukumu waliobebeshwa watawala ni kuongoza kwa uadilifu, ni kuwatendea haki raia zao. Haya ni majukumu waliobebeshwa wao. Lakini majukumu ambayo mmebebeshwa nyinyi raia ni kusikiliza na kutii. Wao siku ya Kiyama wasipohukumu kwa uadilifu watakuwa wana masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na nyinyi msipowasikiliza na kuwatii, mtakuwa mna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Uislamu ni dini ya amani na inafundisha amani na utulivu. Na mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza tuwe na fikra kwa kutazama mifano ya wenzetu. Ndio maana unakuta ndani ya Qur'ani Allah anasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, na hiyo mifano tunaipiga kwa watu ili wapate kufikiria. Tazama katika nchi ya Libya, watu walikuwa katika neema. Kijana anapofikia ule umri wa kuoa analipiwa mahari, analipiwa nyumba, analipiwa umeme, analipiwa maji, lakini wakajitokeza baadhi ya kundi la watu wachache tu wakidai demokrasia, lakini kumbe nyuma yao kulikuwa kuna mabeberu. Wakaitisha maandamano, wakaandamana, wakamuua Gaddafi. Lakini leo wanatamani Gaddafi afufuke na awe mtawala tena. Ndio narudia kusema an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha. Siku zote neema unapokuwa nayo huwezi kujua kuwa ni neema mpaka pale itakapoondoka. Na sisi tusiwe kama wenzetu. Hiyo ni mifano ambayo tunatakiwa tuitazame na sisi tujifunze kupitia mifano hiyo. Kwa hiyo leo tutapata fursa ya kunyanyua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani na utulivu katika nchi yetu. Tuendelee kuswali vizuri, tusome maulidi zetu vizuri, tufanye makongamano yetu ya kidini vizuri, tufanye biashara zetu vizuri, watoto wetu waende shule na wagonjwa wetu mahospitalini watibiwe. Lakini fursa namba mbili katika dua ya leo, tutapata fursa ya kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu. Cha kwanza kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, kwa sababu hakuna neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama neema ya afya. Na ndio maana Mtume akasema la ni'mata a'dhamu min as-siha, hakuna neema iliyokuwa kubwa kuliko afya. Na akasema katika maneno yake mengine, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nasi, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akazitaja hizo neema, akasema asiha, neema ya kwanza walionyimwa watu wengi ni afya. Kisha neema ya pili akasema walfaragha, na fursa. Leo wakusanya watu 3,000 katika uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayenyosha mkono kusema kwamba mimi hapa sina tatizo la kiafya. Ikiwa huna tatizo hili, una lile, una lile, una hili, alimradi kila mmoja analo tatizo lake la kiafya. Kwa hiyo tutamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha. Kwani unapokosa afya, hata ule uongozi wako lazima utakuwa ni wenye kuregarega. Kwa lazima tumuombee, lakini pia tumuombee amakinishe katika utawala, kwa sababu mengi mazuri ameyafanya. Yale yote yaliyoanzishwa na rais aliyeenda zake, yeye amekuja kuyakamilisha, lakini na ziada. Lakini jambo zito na jambo gumu ambalo wamefeli wengi, amekuwa ni mstahamilivu, amekuwa ni mtu mwenye subira. Wasabru la yati illa bikhairi, na subira siku zote huwa haiji isipokuwa inakuja na kheri. Kwa lazima tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia ammakinishe katika uongozi wake. Lakini pia tuwaombee dua mawaziri, tumuombee dua waziri mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri wote na waandamizi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tujiombee dua sisi wenyewe. Tunayo matatizo mengi, tuna matatizo ya kiafya, tuna ugumu wa mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi, ugumu katika mambo yanayotaalaki na maisha. Tupate fursa ya kunyanyua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiombwa lazima ajibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ameufungua mlango wa maombi, hawezi kuufunga mlango wa majibu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, unwani ya hutuba kama nilivyotangulia kusema katika hutuba ya kwanza, tunazungumzia ahamiyatu dua, umuhimu wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, ud'uni astajibu lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Akasema, niombeni nitakujibuni, hakika wale wanaofanya kibri kunako ibada yangu hao wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kuishi milele. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa amri, wal amru yaktadhi alwujub, na siku zote amri inahukumilia wajibu. Ukiona amri yoyote imekuja katika Qur'ani au katika Sunna, basi jua kwamba utekelezaji wake ni wajibu, illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, labda yatakapokuja mambo ambayo yataitoa amri hiyo kwenye wajibu. Lakini kama hayakuja mambo ambayo yataitoa amri hiyo kwenye wajibu, itabakia kuwa ni amri ya wajibu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, hii ni amri inayohukumilia wajibu, na jambo lolote la wajibu yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, atapata thawabu yule mwenye kulifanya, lakini ataandikiwa madhambi yule mwenye kuliacha. Kwa hiyo tunapofanya mikusanyiko ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna thawabu, lakini yoyote atakayedharau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo huandikiwa madhambi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa nini amewaandalia adhabu? Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi utafungua mlango mwingine wa kumwomba asiyekuwa Allah, na tayari utakuwa umeingia katika shirki, shirki ambayo ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehe. Ukifa haujatubia huwezi kusamehewa, labda ufe hali ya kuwa umetubia. Kwa hiyo ni jambo la wajibu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Imamu Ali karramallahu wajha akasema, ma kana Allahu liyaftaha ala abdihi baba shukri wa yaghliqu anhu baba ziyada, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungua kwa mja wake mlango wa kushukuru halafu aufunge mlango wa ziada. Akiyafanyia kazi mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kwa hiyo Allah alipofungua mlango wa kushukuru akaufungua mlango wa kuzidisha, na akasema wama kana Allah liyaftaha ala abdihi baba tauba wa yaghlika anhu baba almaghfira, haiwezekani kwa Allah aufungue mlango wa toba kisha aufunge mlango wa maghfira. Aliposema tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum ila akhir alaya, alipofungua mlango wa toba akauacha wazi mlango wa maghfira. Kisha akasema wama kana Allahu liyaftaha ala abdihi baba duai wa yaghliqu anhu baba alijaba, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufungua mlango wa dua kisha aufunge mlango wa majibu. Alipouacha wazi mlango wa kuomba dua na mlango wa majibu pia akauacha wazi. Mimi nadhani wengi tunasumbuliwa na matatizo ya maradhi, ugumu katika mali kama nilivyosema, biashara, ndoa na kadhalika, na mambo mengine chungu mzima yanayofungamana na maisha.
Tujitokeze baada salati al-asri katika zafa, na baada ya zafa tutakwenda kwa ajili ya kunyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate kututatulia shida zetu. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un mujibud da'awat ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salah inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.